Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juma Njia, mratibu kiongozi elimu BAKWATA makao makuu, kurugenzi ya elimu taifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote walioshiriki katika kufanikisha kongamano letu hili siku ya leo. Kongamano la wadau wa elimu Waislamu limeitishwa na Mufti wa Tanzania Mheshimiwa Sheikh Dr. Abubakar Zuberi na kumkaribisha Kamishna wa elimu Tanzania Dr. Lyabwene Mutahabwa kwa lengo zima la kukutana na wadau wa elimu Waislamu. Wadau hawa ni wakurugenzi, wamiliki, mameneja, wakuu wa shule na viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za elimu za Waislamu, bila kusahau vyuo vikuu vya Waislamu. Katika kongamano hili ilikuwa ni kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili watoaji wa elimu kama wadau wa Waislamu baada ya mabadiliko ya sera mpya ya elimu Tanzania. Changamoto nyingi zimejadiliwa na mjadala unaendelea katika ukumbi huu, kila hatua katika kujadili namna ya kufikia mafanikio ya utatuzi wa zile changamoto. Tunampongeza sana Kamishna elimu kwa niaba ya serikali. Amezipokea changamoto zote na kutoa ahadi ya kwenda kukutana na kabineti zao kwa ajili ya kuzijadili na kuweza kuzitafutia ufumbuzi. Ama kwa hakika kongamano limefanyika na linaendelea kufanyika vizuri na watu wako huru. Wadau kutoka mikoa yote Tanzania wako hapa kuhakikisha kwamba kongamano hili linakwenda vizuri sana. Nasi tutoe wito tu kwa Watanzania, Waislamu na wengine kwa ujumla kuwa makini katika kufuatilia namna kero hizi zinavyotatuliwa au hizi changamoto, ili tuweze kuhakikisha kwamba shule zetu zinaendelea na zinakuwa na mafanikio katika utoaji wa elimu. Mfano mzuri ni moja ya changamoto ambayo imekuwa na nafasi kubwa sana katika mjadala ni mabadiliko ya sera mpya ya elimu yanatoa nafasi gani kwa shule za private kupata wanafunzi wa kusoma katika shule hizo, kwa sababu huko nyuma ilikuwa sehemu ya wanafunzi hawachaguliwi katika kwenda kusoma shule za private, za serikali, na hivyo wadau wa elimu binafsi walikuwa wakiwasaidia kuwachukua watoto ambao serikali imewaacha na kuwaingiza katika mfumo wa elimu katika shule za private na shule za Kiislamu. Sasa hivi kapu la watoto walioachwa na serikali halitakuwepo. Kila mmoja anauliza swali, watoto hawa watakwendaje katika shule hizi za private, shule hizi za Kiislamu zitapataje wanafunzi ikiwa lile kapu la kuchukua wanafunzi ambao waliachwa na serikali leo lile kapu halipo, watoto wafanye tena ule mtihani wa machukizo, wakifika la sita wanaingia form 1. Itakuwaje watoto ambao wataingia shule za sekondari za Kiislamu na shule binafsi? Zipo kero nyingi, mojawapo ni hii na imejadiliwa kwa mapana. Lakini kuna jambo lingine ambalo limejadiliwa vizuri sana. Serikali imekubali kuwapokea watoto waliotiwa mimba pasina ndoa ikawarudisha shuleni, lakini serikali haikubali watoto au vijana wakubwa waliofikia umri wa kuolewa wakaolewa alafu wakaendelea kusoma. Hapa tunazungumza kwa wanafunzi ambao wamefikia makamu ya kuweza kuwa ni watu wazima, manake hakuna mimba anaweza kubeba mtoto mdogo. Akishafikia hatua ya kuwa tayari kubeba mimba, manake tayari mtu mkubwa. Sasa kama serikali imefungua mlango watoto wanaotoa mimba mitaani kurudi shuleni, kwa nini serikali isifikirie sasa vijana wa kidato cha tano, cha sita, hata kama niko form 4, lakini amekuwa ni kijana ambaye anataka kuoa au kuolewa alafu aendelee na masomo, kwa nini asiruhusiwe? Kama zile mimba za mitaani zinaruhusiwa kurudi shuleni, kwa nini huyu asiruhusiwe kusoma alafu ameolewa? Itaathiri kitu gani? Ni mjadala mpana ambao unaendelea katika kongamano letu pamoja na mambo mengine. Kwa sababu ya muda, niwashukuru na kuwatakia kila la heri.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjidi Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako.
Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Heno heno, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Heno heno, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.